Somo letu la leo ni kuwa tayari. Sisi kama Wakristo tunahitaji kuwa tayari kila wakati. Muda wote sisi Wakristo tunatakiwa kuweza kuwa tayari. Lakini atakuja lini? Siku gani atarudi? Hili ni fumbo, hii ni siri. Wanafunzi wa Yesu kuna wakati fulani walitamani sana kufahamu kwamba ni siku gani hiyo, ni wakati gani. Walidadisi sana. Ukisoma Injili ya Marko sura ile ya 13, wakati fulani Yesu alikuwa ametoka katika hekalu akashuka katika kijito Kedroni akaenda katika mlima Mizeituni. Pale kwenye mlima Mizeituni ukigeuka nyuma, kwa sababu ule mji wa Yerusalemu uko katika mlima na kule ni mlimani, unaliona jengo la hekalu. Na kwa sababu ni jioni, ilikuwa nyakati ya jioni, ile jua linapopiga pale na ile marumaru, kwa sababu Mfalme Herode alijenga vizuri sana lile jengo la hekalu. Katika kuwataka kuwapendeza Wayahudi, Herode alijenga na kupendezesha sana, aliweka marumaru. Sasa lile jua linapopiga utaona kama jengo linawaka moto, linaakisi mwanga ule, linapendeza. Hata mbao zake zimechorwa kwenye dhahabu, hizi fishabodi na nini, inapendeza. Sasa wakawa na mazungumzo haya yafuatayo, lakini shida yao kudadisi ni siku gani ambayo atarudi, siku gani hiyo ambayo inatajwa, ambayo iko sirini. Tusome katika Injili ya Marko sura ya 13. Injili ya Marko sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza tasoma mfululizo hadi mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro, Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati na hayo yote yatakayokuwa karibu kutimia? Unaona, wanadadisi. Umeongea habari ya kubomolewa. Unajua kwamba hekalu litadumu milele, lakini mwisho wa dunia kweli litabomolewa. Kama vitu vingine vitakavyoharibika, kweli hata ile hekalu halitakuwepo. Lakini dalili yake ni nini jambo hili? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Ameeleza, lakini bado hakuna jibu kamili. Ni siku gani? Kuna watu wanajaribu kutaja, kutabiri. Wengine wanasema sijui ameoteshwa, sijui amepata unabii, lakini bado hawafanikiwi kwa sababu ni siri ya Mungu mwenyewe. Cha msingi sisi kama Wakristo, sisi wafuasi wa Yesu Kristo ni kuwa tayari. Ni leo, ni kesho, ni mwisho wa mwaka huu, ni mwakani, ni lini? Sisi sio kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuwa tayari, kuwa tayari katika imani. Waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 hadi 13. Neno la Mungu linasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, Na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Kwa hiyo tunaona kwamba anaposema itakuja kama mwizi, mwizi anapokuja hatoi taarifa, unastukia tu amekuja pale. Kwa hiyo himizo kubwa, himizo linaloelezwa hapa ni kuendelea kuwa macho, ni kuendelea kuwa tayari bila kukata tamaa. Ndugu zangu, leo tuko hapa katika ibada ya kumwabudu Mungu, lakini Mungu angeweza kufungua mioyo yetu ikawa wazi, akili zetu zikawa wazi, bila shaka kungekuwa na mambo makubwa sana. Tungeshangaa, tungeshangaa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna wanafunzi wa Yesu ambao walimfuata. Wale wanafunzi walikuwa wanafuata chakula, hakuwa wanafuata neno, hawako katika imani, lakini wao walikuwa wanafuata chakula. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Yesu ambaye anajua mioyo ya watu, anajua mawazo ya watu, anasema nyie hapa hamkufuata imani, hamkufuata neno, mmefuata chakula, kwa sababu mlikula mkashiba. Sasa ninaposema hivyo kwamba Mungu aongeza kufungua mioyo, tungeona huyu hapa kumbe hayuko katika imani, huyu hapa hayuko kidhati kwa ajili ya neno la Mungu, huyu hapa hayuko kidhati kwa ajili ya kumsubiri Mungu, kumsubiri Bwana, kusubiri wakati ule. Bila shaka utaona kwamba kuna kitu anakitafuta, kuna kitu ambacho kinamvutia, na pengine akishapata hicho anaachana na kanisa. Ama mwingine tena akiona hapa hakipatikani, kinachelewa kuja, mambo hayaendi sawa sawa, anaachana na Ukristo. Hii jambo sio sawa. Kama Wakristo natakiwa tuweze kujua kwamba sisi dhumuni letu la kuwa hapa ni nini. Isije kawa kama hawa ambao walilaumiwa kwamba nyie mnatafuta chakula, msikitendee kazi chakula ambacho ni cha kimwili. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuweza kujua kwamba tuna jukumu gani kwa ajili ya neno la Mungu, tuna wajibu gani katika maisha yetu ili kuweza kumpendeza Mungu. Watu wenye vipato, natumia neno mingi limetozoeleka sana, matajiri, huwa wanajilinda wenyewe na kulinda mali zao kwa bunduki, ama wanatumia CCTV kamera, wanaweka kujilinda ili wasipate uharibifu, ili wasiibiwe, ama wanatumia mbwa wenye mafunzo. Yote hiyo katika kujilinda na mali zao. Lakini tizama, Mtume Petro anatukumbusha kwamba sisi kitu ambacho tunakipata, kitu ambacho tumekipata kina thamani sana kuliko hizo mali. Waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 7 unasema hivi: ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto kuonekana kuwa yenye sifa na utukufu na heshima kwa kufumuliwa, Funuliwa kwake Yesu Kristo, kwamba imani yetu tuliyo nayo imetoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kumbe ina thamani sana imani hii, tuilinde, tujilinde kuliko tunavyodhania. Kama alivyosema, matajiri hao wanatoa ulinzi mkubwa kwa ajili yao wenyewe na mali zao. Sisi ulinzi wetu ni wa kiroho, tunamuomba Mungu, lakini pia akili zetu, katika mawazo yetu tuweze kujiweka tayari kwamba imani tuliyo nayo ni ya thamani sana, isichezewe, isiingiliwe na mafundisho ya kibinadamu. Kwenye ulimwengu sasa hivi kuna mambo mengi yanatembea kwenye mitandao, kwenye redio, kwenye television, kuna mambo mengi yanakuja. Sisi tuangalie neno la Bwana linasemaje. Sisi tuweze kusimama imara katika imani, kwa sababu ina thamani kuliko dhahabu. Dhahabu itapotea, fedha itapotea, lakini imani tulio nayo tutaenda nayo mbele za Mungu. Imani tulio nayo ndio itatuongoza njia sahihi ya kupata uzima wa milele, kwa sababu hata kama una mali kiasi gani, utaondoka, utaziacha. Hakuna mtu ambaye alikuwa tajiri kama Mfalme Suleiman. Anasema hakujinyima kitu chochote katika maisha yake, lakini vyote, kuanzia majengo, kuanzia kuoa, kuanzia familia, kuanzia miradi, lakini alipoondoka vyote aliviacha. Kwa hiyo cha msingi sisi ni kujua kwamba tunatakiwa tuweze kuwa tayari muda wote. Inawezekana hata wewe ambaye mwingine unanisikiliza bado hujaingia katika kanisa la Bwana, bado hujabatizwa kama maandiko yanavyoelekeza, hujachelewa. Hujachelewa kwa sababu Mungu anasema wakati uliokubalika ni sasa. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, na tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujabatizwa, bado hujaingia katika kanisa la Bwana, hujachelewa kwa sababu wakati wa wokovu ni sasa na siku iliyokubalika ni sasa. Kazi kwako ni kuweza kuamini Injili. Bwana yetu Yesu Kristo alisema katika Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 anasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuweza kuamini Injili na kusikia Injili na kuweza kuiamini na kuacha kutenda dhambi, kutubu dhambi zako. Hatua nyingine utamkiri Yesu Kristo na baadaye utabatizwa. Maji yapo wakati wote. Huduma hii haina gharama yoyote, ili uweze kupendeza Mungu, ili na wewe uwe katika kuwa tayari kumsubiri Bwana, uwe tayari kuisubiri siku ile, uwe tayari kuwa katika kanisa la Bwana. Mungu Mwenyezi ameweka kanisa kama chombo cha wokovu, na kanisa hili ni moja tu, ni kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo, kwa sababu amemwaga damu yake, amelinunua kwa damu yake msalabani. Yeye ndiye mjenzi wa kanisa akitumia mitume, amewatuma mitume wajenge, lakini yeye ndiye mwenye kutamka kwamba nataka kanisa hili liweze kuwepo. Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 anasema, nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo tunaona kwamba chombo cha wokovu Ni kanisa. Kwa mfano tunaposoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili, ndio maana nasisitiza kwamba tuweze kuwa tayari, lakini wewe ambaye bado uweze kukata shauri na kuweza kuingia katika kanisa la Bwana kwa kuokoka, kubatizwa na kuokoka. Lakini umuhimu wa kanisa ni nini? Uone katika Matendo sura ya pili mstari wa 47 panasema, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kumbe kanisa ni chombo cha wokovu. Wanaokolewa hawazagai tu, waende popote, wanatakiwa waingie katika kanisa. Ni kanisa gani hilo? Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Ni kanisa la Bwana, ni kanisa la Kristo. Kwa hiyo tunapofikiria, tunapowaza habari ya wokovu, ni ule ambao umeweza kuonyeshwa vizuri sana katika Agano Jipya. Maana hili ndio linasimamia sisi wa Kristo. Tunasoma Agano la Kale kujua historia na unabii na mambo mbalimbali ya watu wa zamani, walipompendeza Mungu walipata baraka gani, waliomkosea Mungu waliadhibiwa namna gani. Lakini pia tunaona mambo ya unabii wa Yesu Kristo na kanisa katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya ndio ambalo sisi wa Kristo tunatakiwa kuweza kulishika. Ibrania sura ya 10 mstari wa 35 hadi 38, neno la Mungu linasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tunapoona kwamba kumbe tunahitaji kuweza kuwa na ujasiri, tusitupe ujasiri, tusimame imara, kuwa tayari. Saa nyingine inaweza kuwa kama mtizamo kama askari ambaye amesimama kuangalia kile ambacho kiko mbele yake, kusubiri amri ambayo atapewa na kiongozi wake, kufuata maelekezo ambayo atapewa na kiongozi wake. Sasa sisi kiongozi wetu ni Yesu Kristo, natakiwa tuweze kuwa tayari na kuweza kumsubiri katika imani. Mungu awabariki sana, Mungu abariki neno lake.